Brother Victor Lazaro. Ni mwandishi wa vitabu, mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia mshauri. Na leo ninatamani tuzungumze kidogo juu ya moja ya vitabu vyangu vizuri kabisa ambacho kinaitwa Makubaliano Yenye Faida. Unaweza ukaona jina hapo juu ni Yakobo na Esau, kwa sababu ndio ambao tumewazungumza kama mfano ndani ya kitabu hiki. Makubaliano Yenye Faida ni kitabu ambacho kinamsaidia mtu kupunguza baadhi ya makosa katika mengi ya makubaliano ambayo anayafanya kila siku katika maisha yake, au kupata faida pia katika yale anayoyafanya. Hakuna mtu anayetaka hasara, lakini nataka nikwambie maisha yetu kwa asilimia kubwa yamejengwa kwa namna tunavyofanya makubaliano. Mume na mke, mume na mke mna makubaliano. Kwa mahusiano, makubaliano ni sehemu ya maisha kabla na mpaka ndani ya nyumba. Lakini katika biashara, makubaliano, jinsi ya kufanya deals mbalimbali ni muhimu sana. Lakini pia kuna swala la ajira, unapoajiriwa, namna ya kuingia makubaliano yatakavyolipwa na mambo kama hayo ni muhimu sana. Kwa makubaliano ni sehemu ya msingi katika maisha yetu. Nimeandika kitabu hiki ili kukusaidia kufahamu ya kwamba ni jinsi gani unaweza kupunguza hasara au namna gani unaweza ukatengeneza faida ya kesho kwa kufanya makubaliano sahihi. Ndani ya kitabu hiki ukisoma utapata baadhi ya mambo ambayo yatakupa picha na msingi mpya wa namna ya kufanya makubaliano. Ukiangalia Cornell Law School, Cornell Law School au wanaitwa Cornell Law School, wao wanazungumza maana ya makubaliano. Wanasema makubaliano ni kile kitu kinachofanyika kwa pamoja kati ya watu wawili kufikia kitu fulani. Wanasema ni maelewano ya pande mbili au zaidi juu ya jambo fulani. Wanaongeza kusema ni lazima kuwepo na kitu kinachotolewa na kupokelewa ili kutengeneza makubaliano. Basi katika kitabu hiki kuna baadhi ya mambo ya msingi ambayo ukisoma kitabu hiki unaweza kuyapata. Kwa mfano, kuna swala la akiba, ni jambo la muhimu kabisa. Lakini pia kuna swala la bidhaa, kwamba ni lazima uwe na bidhaa na mambo mengine mengi ambayo yamo ndani ya kitabu hiki. Hebu kwa uchache kabisa nizungumze baadhi ya vitu vichache kabisa ambavyo vitakusaidia. Tumezungumza habari ya Yakobo na Esau kwa sababu wao ni watu ambao tunaona tangia mwanzo Mungu anaongea na Yakobo na anamwambia Yakobo yeye atakavyokuwa kuanzia tumboni. Anazungumza na mama yake, anamwambia kwamba mkubwa atamtumikia mdogo, na wanakuja katika maisha ya kawaida, na katika maisha ya kawaida mchakato unaanza. Na mchakato unapoanza kuna mambo mengi yaliyotamkika katika ulimwengu wa roho kama ilivyo hata zama hizi, ambayo yanahitaji namna ya kufanya katika ulimwengu wa mwili ili mambo haya ya rohoni yawe dhahiri. Mfano mdogo ni huu. Huyu bwana alikuwa ameshaahidiwa kutumikiwa na mkubwa, lakini kuna vitu ilikuwa ni lazima avichukue au avipate ili aweze kukaa katika ile nafasi ambayo alipewa. Moja ya kitu cha msingi kabisa ambacho tunakiona ambacho kilikuwepo kwa Yakobo, kwanza tunaona Yakobo alikuwa na akiba. Mara nyingi tunashindwa kufanya maamuzi kwa sababu tunakosa akiba. Mfano, kuna muda mtu anakuambia ninataka kununua kitu fulani ulichonacho kwa shilingi 200,000. Kama unahitaji 200,000 hiyo kwa ajili ya kutatua tatizo na hauna akiba nyingine ya shilingi 500,000 ndani, kitu unachoenda kumuuzia kitakupa hasara kwa sababu hauna akiba yoyote. Esau alikuwa mwindaji na alikuwa mjuzi sana, lakini moja ya kitu ambacho alisahau ni kwamba alisahau kuwa na akiba. Mawindo aliyokuwa anayapata alikuwa anapata kila siku, lakini hakuwahi kujiwekea akiba. Kwa hiyo alikuwa akipata anakula inaisha, anakula inaisha. Siku amekuja kupata swala, akawa amekuja kupata jambo, akakosa akiba, na mwisho wa siku akaamua kuuza urithi au uzao wake mkubwa kwa kitu kidogo sana. Mara nyingi tunapokuwa na akiba inatusaidia kufanya makubaliano. Ukisoma ndani huku utaona baadhi ya mifano ya msingi sana itakayokusaidia kufahamu kwa undani. Lakini mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe, Kuwa na akiba ya maneno, kuwa na akiba ya marafiki, kuwa na akiba ya fedha, kuwa na akiba ya chochote kile ambacho kitakuokoa mahali fulani. Sio lazima uwe na akiba ya fedha, unaweza ukawa na akiba nyingine yoyote ambayo inaweza ikakusababisha ukawa na nguvu ya kuzungumza, mkakaa mkanegotiate, mkafanya makubaliano kwa ujasiri, kwa sababu unafahamu nyuma unayo akiba ambayo hata kama hatafika bei ama au jambo fulani, mimi bado ninaweza kujifinance. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo la kwamba lazima uwe na akiba. Lakini kitu cha pili na cha mwisho kwa siku ya leo ni swala la janga. Katika maisha yetu ni lazima tutakutana na majanga. Haijalishi wewe ni mfupi, mrefu, mnene, uko well knowledgeable au haujapata maarifa au elimu yoyote, nataka nikuambie una ujuzi kwa kiwango gani, haijalishi, siku moja kuna janga litatokea. Sasa ni muhimu sana kufahamu jinsi ya kupambana na hilo janga, kwa sababu siku moja litatokea. Esau alikuwa mwindaji, na ukisoma baadhi ya vitabu alikuwa mwindaji mwenye ujuzi. Kama wewe ni mwindaji au wewe ni mtu yoyote yule, kumbuka siku moja kuna janga litatokea, na kama janga litatokea siku moja, ni namna ya kulimanaji au jinsi ya kulisimamia au jinsi ya kulifanyia wema, kulifanyia vema kitakachokuokoa. Sio ukubwa wa janga, ila ni jinsi gani una handle hilo janga. Siku moja litatokea janga. Fahamu kabisa ya kwamba kama maisha yetu janga litatokea siku moja, ni lazima ujiandae. Na kama unajiandaa au una kitu ambacho unakifanya na unajua janga litatokea siku moja, ni heri wewe, kwa sababu utakuwa unaenenda na kufanya kwa namna ya tofauti na vile ambavyo wengine wanafanya. Mara nyingi sana tunasahau hilo, na tunaposahau hilo, janga linapoenda kutokea, tunafanya deal ya 100,000 ambayo ilikuwa ina thamani ya 700,000. Ni muhimu sana kufahamu hilo, na hatujui lini, kesho, kesho kutwa, hatujui. Ndani ya kitabu hiki utapata mengine mengi, lakini kwa leo hayo machache. This is Brother Victor Lazaro. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu 06 23 80 21 64. Instagram pia unaweza kunipata Villa Lazarus, Facebook Victor Lazaro, lakini pia YouTube Victor Lazaro. Asante sana. This is a Living Voice.